Natumai ujambo na karibu RW7, channel inayokuletea habari zote za uchumi, siasa, michezo, burudani na kijamii. Mchezaji wa zamani wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto leo tarehe 8 Juni ya mwaka 2023 ameingia mkataba na timu ya Azam baada ya Yanga kukubali kumwachia kwenda Azam. Toka mwanzo wa mwaka huu Feisal ameshindwa kucheza mechi yoyote ya Yanga baada ya kuwa na mgogoro na timu yake hiyo ya Yanga katika uvunjaji wa mkataba. Feisal alienda na shilingi milioni 100 ya Kitanzania Yanga kuweza kuvunja mkataba wake na kuelekea Azam, lakini Yanga waliweza kumrudishia pesa yake na kukataa kuvunja mkataba naye. Inasemekana kwamba alikuwa akilipwa kiasi cha shilingi milioni 4 Yanga na Azam waliitaka kumpa shilingi milioni 16, na tukizingatia kwamba mpira ni kazi na mpira ni biashara, alichagua kwenda kwa Azam, lakini Yanga waliweza kumzuia kutokana na mkataba waliokuwa nao. Yanga hivi sasa ni washindi wa pili wa CAF Federation Cup na Feisal hajaweza kuwa mmoja kati ya kikosi hicho kwa sababu ya migogoro aliyokuwa nayo na timu ya Yanga. Mchezaji huyo mdogo wa miaka 25 ambaye safari yake ya maisha ya professional ya mpira ndio kwanza yanaanza sasa, ndoto zake zitaendelea kwa sababu ameshapata timu ya kuendelea kucheza nayo ambayo ni timu ya Dar es Salaam ya Azam. Hii ni baada ya tamko alilolitoa juzi kama maombi Rais Samia Suluhu kwa Yanga na Feisal kumaliza migogoro yao na Feisal aendelee kucheza mpira na Yanga iendelee kufanya shughuli zake nyingine za kimpira. Leo Feisal ameweza kutia saini kuingia timu ya Azam na msimu ujao mtamuona katika ligi akichezea Azam na michuano mingine ya nchi na michuano ya kimataifa.